Hapa Lubero tunaishi maisha ya kuteseka, tunaishi tu kulombalomba, bebako na batoto bakubwa bana batuma banenda balombea lombea chakula, sebe hatuna, tunateseka.
Mtazamaji wa MTV, bado tupo vichakani wilayani Lubero. Leo Jumatatu, mapigano yameripotika sehemu nyingi kabisa, kwanza katika mji wa Kasee, mji ambao umeshuhudia mapigano kwa muda mrefu sana sasa, zaidi ya wiki moja, mapigano yakisababisha majeruhi na vifo kwa pande zote, lakini wote wakiwa waking'ang'ania kuchukua vijiji. Jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo likionekana kuwa na nguvu zaidi na kwa sasa likichukua miji mbalimbali kama Luofu uliyeko magharibi mwa mji wa Kaina, wakazi wakiwa mashambani kwa uficho. Niko kwenye milima ya Luofu ambako nazungumza na mkazi hapa.
Eneo hili la mapambano tunaendelea kusumbuka, tunasumbuka kabisa, tunateseka, tumechoka, tumechoka na vita hii ya Nord Kivu, tumechoka na vita ya Nord Kivu, tunakimbia, tuko hapa mumapori, mvua iko inanyesha, mvua iko inatusumbua, watoto baisha gonjwa mahoma, bamunganga baisha kimbia, masomo haiko sawa. Mimi niko hapa, niko mwalimu wa masomo, wengine baisha potea potea, vraiment tunasumbuka bwana journaliste.
Wanawake wengi kwa sasa wakiwa wamegonjwa kutokana na mvua na wengine kutokana na mirindimo ya silaha nzito nzito.
Njala, watoto wanalia njala. Mnyamaze, tunatafuta sombe.
Wanamfanya nini?
Wanakufa njala watoto.
Ama wanampiga?
Ndiyo, jina langu Christelle Rebecca.
Aha. Mama, ulikimbia kutoka wapi na ulikimbia siku gani?
Nilikimbia kutoka Donge, niko mtu wa Kibirizi, me vita litukutana Nyanzale, ndio tulikimbia tunafika huku Lubero.
Nini iliacha unakimbia?
Vita.
Sasa mnahitaji nini?
Tunahitaji mtusaidie sana juu tunateseka sana.
Tunateseka na nini?
Tunateseka na njala. Make watoto wako natuliliako tunakosa katu wapatie nini, tunahitaji tu mtusaidie.
Sasa nyinyi mnaonaje hii vita?
Hii vita basi hatujue kama itaishaka namna gani, na sisi tuko nalomba sana juu iishe turudie makwetu. Me vita haipendi ishe.
Hapa Lubero mnaishi namna gani?
Hapa Lubero tunaishi maisha ya kuteseka. Tunaishi tu kulombalomba, bebako na batoto bakubwa bana batuma banenda balombea lombea chakula, sebe hatuna, tunateseka. Na sisi tukipata vitu na nani tunabalomba, kama watatupatia wanatupatia, na kama watupatie tunakuwa tu vile njala.
Hakuna misaada?
Hakuna msaada yenye valikiaka tuandika kutuandika tunaanza batatuletea chakula. Basi vile banapata babashe bachungu mese bamwaki kinyumba se vote banatupatia bakotexe bakaleso na savo.
Mm.
Makamanda wote wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wakiwa wameungana kama mtu mmoja kuhakikisha wanalinda raia wa Kongo katika kile wanachokiita uvamizi, ngome zote za jeshi zikisimama imara. Mapigano haya ya Kasee ni ya kihistoria kabisa, kwani ni makali sana zaidi na magumu, iwe kwa M23 kama vile kwa jeshi la Kongo, lakini wakazi wengi wakiomba jeshi la serikali FARDC kugomboa eneo zao zinazoikaliwa na M23 ili wapate amani na usalama na kuendelea kulima shamba zao.
Oui, la population peut rester tranquille et vaquer librement à ses occupations, mais surtout, nous pouvons simplement les appeler à apporter leur soutien auprès de son armée. Car, dit-on, ce n'est pas une grande armée qui sauve le roi.
Ni non plus une grande force qui délivre les héros, mais c'est la volonté, la détermination de la population à soutenir ses forces armées.
Ni hayo tu kwa siku ya leo, lakini hata hivyo nimezungumza naye Mumbere David Sikuli, mbunge wa Lubero.
Unajua, fasi kwenye kuko adui hakukosi shida kama zile. Adui ni mgeni, na tunaomba ku watu ma ONG wenye wanaweza kuwa karibu kwa kusaidia population ile, wenye wanaweza pata chakula wasaidie population, kwa sababu hapa karibuni ile population inaenda toka katika utumwa. Na mi naomba mtu mwenye anaweza kuwa karibu, kama ni munganga ama kama ni ONG yenye inaweza saidia population, itusaidie kwa kuwasaidia kwa matibabu ya haraka, kwa sababu jeshi imejiweka tayari kwa ajili ya kuwatoa katika utumwa.
Lakini watapita wapi wakati ambapo kuna mapigano? Hata kuna magari ambayo yalikuwa yakielekea Kanyabayonga yalikamatwa ikarudishwa Beni.
Ndugu, wale watu wasubiri muda kitambo, muda kitambo, hata kama hawatapata suluhisho leo, muda kitambo watagombolewa, muda kitambo wanaenda toka katika utumwa, muda kitambo jeshi la FARDC pamoja na wazalendo watakanyaka katika mji wa Kirumba.